Haleluya. Unaposoma kitabu kile cha Yohana sura ya 17, soma ile sura, ni maombi ya Yesu. Ndani ya yale maombi yaliyoko ndani ya ile sura ya 17, amerudia karibu mara 4 akisema, wale watu ulionipa, wale watu ulionipa, wale watu ulionipa, wale watu ulionipa. Alimpa wapi? Lini? Kwenye maombi. Alikuwa anatafuta watu gani? Watakaoendeleza kazi yake, watakaosimama na kazi yake. Kati ya changamoto kubwa ambayo ipo kwenye kazi, nani anaweza akafanya kazi unayofanya wakati wewe haupo? Hiyo ni changamoto karibu ya kila mtu. Siku marehemu baba alipofariki, Kinyakyusa, kwa wale Wanyakyusa mlioko hapa mnajua, kama sio Mnyakyusa wa mjini, ukienda kule nyumbani kama umezika mtu leo, kesho asubuhi lazima uwahi kaburini. Okay, walikuwa na mila zao wanapowahi pale kaburini. Kwa nilijua mama yangu mzazi atataka kwenda, na mimi sikutaka aende kwa utaratibu wa mila ambazo zingine hazijakaa vizuri. Kwa hiyo nikamwambia mama, nakuja kuchukua asubuhi mapema twende kaburini. Kwa hiyo mapema mapema kwenye saa 12 hivi nikamgongea, tukatoka tukaenda kaburini kwa baba alipokuwa amezikwa. Tulipofika pale mama akaanza kulia. Akaanza kulia. Nilijua alikokuwa naelekea. Nikamwambia, usilie kwanza. Usikilize kwanza nitakavyoomba, ili siku nyingine ukisikia kuja omba maombi ya namna hii. Chunga sana maombi unaomba kaburini. Kwa hiyo nikamwambia tuombe. Kwa hiyo tulipoanza kuomba, nikaanza kumshukuru Mungu kwa miaka ambayo Mungu ametupa tukamfahamu baba. Kumshukuru Mungu kwamba tumepita kwenye viuno vyake. Kumshukuru Mungu kwamba alitulea tukamjua Mungu. Kumshukuru Mungu kwamba alitutunza, alitusaidia, alituvumilia. Na kumshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi ya kuona mwili wake na tuwe na mahali pa kuweka kaburi lake. Maana kuna wengine mtu anapotea hawajui hata yuko wapi. Alafu nikashukuru tena, ndicho kitu nataka usikie. Nikasema, Mungu nakushukuru kwa ajili ya kutokuruhusu wakafa pamoja. Umembakiza mama hapa. Ninaomba pia umsaidie ashike nafasi mbili, ya baba na mama. Mpe maisha marefu. Tuko watu wazima lakini bado tunamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nimelizungumza ili uweze kupata picha ndani yako ambayo inaweza kukusaidia. Si watu wengi sana wanafikiria hicho. Yesu alikesha usiku kucha kuomba, akapata watu 12 na mmoja wao msaliti. Watu wengi wangemkemea yule msaliti. Lakini nataka nikuulize hapa, ungekuwepo kipindi kile uambiwe unawekwa kwenye kundi la Yesu kwa sababu kazi yako ni kumsaliti, alafu ungeuliza nani yuko tayari kufanya kazi ya kunisaliti? Hakuna mtu angenyosha. Kati ya watu muhimu sana duniani ni Yuda Iskariot. Kama unafikiri natania, jaribu kufikiri kama asingekuwepo, msalaba tungeupata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Yesu pia halikuwa jambo jepesi, kwa sababu alimuita mtu na akajua ni msaliti, na alikaa naye miaka 3, kwa sababu alikuwa na sehemu muhimu katika mafanikio ya malengo yake. Angekuja duniani aombee wagonjwa wote mpaka aje Kijenge wapone wote, angefeli, kwa sababu lengo kubwa ilikuwa lazima apite msalabani, afe, achukue dhambi zetu, Mungu apate kumfufua baada ya kuzikwa. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa. Angeweza akaombea wagonjwa wakapona, lakini kama angefeli kwenda msalabani, kingekuwa kitu kizito sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uelewe umuhimu wa Mungu kukupatia watu. Ni ngumu sana kwa jinsi ya kibinadamu kupata watu sahihi ambao unawahitaji kwa ajili ya malengo yako, upate kuyatekeleza yaweze kufikia mwisho vizuri.
Jinsi Mungu anavyotaka. Ndicho nachotaka kiingie ndani yako kiweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17 mstari ule wa kwanza mpaka wa 13. Ukipata nafasi soma tu. Utagundua kitu cha ajabu sana. Yesu alipoomba alipewa watu kwa majina. Samueli alipoomba alienda na jina linaitwa Sauli. Tuko sawa sawa? Watu wengi sana wanaenda wanachagua mtu alafu wanampeleka kwa Mungu. Mungu, naomba unipe huyu. Ndicho Samuel alichofanya, ameenda na jina linaitwa Sauli. Nipe huyu awe mfalme. Mungu akasema no, simtaki. Mungu hahitaji kujieleza kwa nini anakataa. Ana sababu zake. Alafu akamwambia nenda nyumbani kwa Yese, nimejipatia mfalme kule. Asimwambie jina. Yesu alipewa majina. Samuel hakupewa jina. Nataka udaki kicha kukusaidia. Kuomba peke yake hakutoshi. Lazima uwe na usikivu wa kile Mungu anachokusemesha saa ile unapoomba. Kwa sababu saa ingine atakupa jina, saa ingine atakupa maelekezo ya kuenda na mahali na namna ya kukutana naye. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wale wasomaji wa Biblia wanaelewa habari za Nehemia. Kasoma habari za Nehemia. Ni kitabu cha ajabu sana. Kwa mtu yeyote yule ambaye anataka kujua Mungu anavyofanya kazi na mapambano yaliyoko kwa ajili ya kutimiza malengo, kasome kitabu cha Nehemia. Kwa sababu alipewa kazi ya kujenga ukuta. Nenda sura baada ya sura, sura baada ya sura, sura baada ya sura. Na sio watu wengi sana wanatizama kitu ambacho Nehemia alikuwa anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kadhaa ambavyo alikuwa navyo kule ndani ambavyo nitavizungumza hapa na pale, lakini sasa hivi nataka ucheki jinsi kuna watu waliotokea wakati amefika ndio wanaanza kujenga. Kuna watu waliotokea ambao walikuwa kwenye kundi la akina Sanbalat na akina Tobia, wakasema na sisi tunataka kushirikiana na nyinyi kwenye hizi kazi. Nehemia alikataa na akawaambia sentensi ngumu sana, akasema kazi hii haiwahusu nyinyi. Unamkataje mtu ambaye anajitolea kuja kufanya kazi bila Mungu kukusemesha? Unasema si ndio nguvu kazi hii naitafuta, ndio nguvu kazi naitafuta, kumbe ana kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili ile sura ya 5 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3 inazungumza habari za jemedari mmoja alikuwa anaitwa Naaman. Si mnamkumbuka Naaman? Biblia inasema alikuwa jemedari mzuri, lakini alikuwa na ukoma. Walipoenda kuwashinda wana wa Israeli, akaondoka na msichana mmoja ili ampeleke kwa mke wake awe msichana wake wa kazi. Akampeleka akamfikisha pale. Kwa hiyo ndipo anamtazama Naaman, anagundua ana ukoma. Akaanza kuzungumza na wenzake, laiti huyu angekuweko kule kwetu kule, kule kwetu kule, kuna nabii atamponya. Laiti angekuweko, laiti ange. Habari zikapelekwa kwa Naaman. Sasa unajua kilichotokea, Naaman akapona. Nani angejua uponyaji wake ulikuwa ndani ya yule msichana wa kazi? Unaweza ukatizama mazingira aliyompata yule msichana wa kazi, hayafanani na mazingira ya kawaida ambayo ungesema Mungu kamleta. Lakini unaposoma habari za Yusufu unapata picha hiyo hiyo. Amepelekwa Misri akiwa amefungwa pingu, lakini alipokuwa anazungumza na ndugu zake anasema msisikie vibaya, kwa sababu sio nyinyi mlionileta huku. Mungu alinitanguliza huku ili niweze kuhifadhi maisha ya watu.
Lakini mazingira hayaonyeshi kama Mungu alikuwa anahusika. Kwa hiyo unaweza ukatazama njia mbalimbali ambazo watu wanapatikana, na usipokuwa mwangalifu ukaomba, utachukua mtu ambaye sio yeye. Kwenye kazi hizi tunazofanya, tulipokuwa tunaanza huduma mwanzoni, tunaweka watu kwenye vitengo tofauti tofauti. Kuna kitengo kimoja ambacho tulikuwa tunataka kupata watu, na tukatafuta watu wa kutusaidia kufikiria juu ya jambo hili. Wakatusikiliza maono tuliyokuwa nayo, wakaangalia kitu gani kinatakiwa kifanyike. Wakasema, mwalimu, ukitaka kupata watu wazuri, tangaza nafasi ya kazi. Wakasema tangaza, tunajua unaomba, wewe tangaza, alafu walete CV zao tusipitie. Tukajadiliana na mke wangu, tukasema okay, sawa, hebu tengenezeni hilo tangazo. Wakatengeneza, likatoka kwenye vyombo vya habari siku nyingi sana. Najua watu wengi sana hawasomaji matangazo ya kazi, labda kama hana kazi. Na kilichotokea, wali-apply watu wengi sana. Kwa ile kamati yetu ikakaa chini, ikapitia majina yote, ikapunguza mengine, ikaorodhesha, wakatuletea, bwana, tumewapata hawa, tunaomba muweke tarehe tuweze kuwahoji maswali mawili matatu, alafu tuone nani anatufaa. Kwa hiyo tukaendelea nalo kwenye maombi, tukaendelea kwenye maombi, tukapanga siku, na interview hiyo ilifanyikia Dar es Salaam. Kwa mke wangu akaenda akahudhuria hicho kikao, sikilize maswali wanayoulizwa, waliulizwa, na baadaye wale wenzetu wakapitisha majina, sema ndio mapendekezo yetu, mkakae nayo kwenye maombi. Tukarudi nayo, tukakaa nayo kwenye maombi. Kila tukiomba inagoma, kila tukiomba inagoma. Mungu aliwakataa wote wote. Unasema kwa nini unatuambia? Kwa nini tuingie gharama zote hizo kama tungeweza tukaomba Mungu akatusemesha mapema na kutupa maelekezo wapi wanaweza wakapatikana kwa namna gani. Sio kwamba hawakuwa wasomi, wasomi vizuri, very professional kwenye nafasi zao, lakini hizi kazi tunazozifanya si za kwetu, ni za Mungu. Malengo unayoweka usiweke ya kwako, weka malengo ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Tizama kipawa ulichopewa, kifanyie kazi hicho kipawa, na katika yale mambo ambayo Mungu anataka ufanye, kwa sababu kama usipomshirikisha utasikia tabu sana ndani yako kupata msaada wake, maana unajikuta umeingia gharama kubwa ya kupata watu. Lakini kwa sababu hatukai muda wa kutosha kwenye maombi. Yesu alikesha usiku kucha kupata watu 12. Watu 12. Na sijajua kama umesoma kwenye Biblia yako, katikati ya watu 12 wangapi ambao unaona wakitenda kazi baada ya Yesu kuondoka na ukaona picha ya shughuli zao? Huwaoni wote 12. Kwa hiyo unakuja kugundua ya kwamba kazi ya mtu ama kazi ya Yesu aliyofanya haikutunzwa na watu wengi, haikuendelezwa na watu wengi, lakini alipata watu waaminifu wachache. Wako wengine aliwaombea, aliwapata, lakini haikuwa rahisi sana kukaa kwenye upinzani ambao waliokuwa wanakutana nao, kitu ambacho watu wengi hawajajua. Kati ya jambo mojawapo ambalo Ibilisi atapambana na wewe ni kukuondolea watu wazuri na kukuletea watu wabaya. Na usipokaa nalo kwenye maombi utakwama tu.